Mradi huu ni wa kimkakati katika kutatua changamoto nyingi za biashara na usafirishaji zilizokuwa zikikabili nchi yetu na jirani zetu kwa muda mrefu. Masuala ya ukosefu wa miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara, ucheleweshaji wa mizigo na gharama kubwa za uendeshaji wa biashara yanakwenda kupatiwa ufumbuzi kwa miradi iliyozinduliwa jana na leo. Kupitia kituo hiki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali. Kwa msingi huo, ninawapongeza sana wawekezaji kwa ujenzi wa kituo hiki cha biashara na usafirishaji ambacho kitakuza ushirikiano wa kibiashara baina ya sekta binafsi za China na Tanzania. Vile vile kituo hiki kitatumika kama eneo la kuwahamasisha au kuhamasisha mauzo ya mazao na bidhaa zilizoongezwa thamani hapa nchini kwenda masoko ya nchini China na masoko mengine nje ya nchi. Na wakati natembelea jengo hili niliambiwa pale juu ndiyo eneo ambalo, ghorofa ya juu kabisa, ndio eneo ambalo kazi hii ya kuongeza thamani itafanyika na kufungashwa na kupelekwa nje ya nchi. Lakini wakati nimetembelea ndani ya eneo hili, nimekutana na vijana wa Kitanzania wanaotumia rasilimali za Tanzania kama mkonge na mazao mengine ya kilimo kutengeneza vifaa vya kuuzwa nje. Na nimekuta vifaa vizuri sana vimetengenezwa, na nawashukuru wawekezaji kwa kuwapa nafasi vijana wa Kitanzania kuweza kuweka vitu walivyotengeza wenyewe viende masoko ya nje. Nashukuru sana na niwaombe vijana watumie fursa hiyo. Lakini jengine nalotaka kusisitiza hapa ni uzalishaji wa viwango. Amesema Lisa hapa kwamba wametumia fursa hii kutumia rasilimali za Tanzania, kutumia mali ghafi za Tanzania, kuzalisha Tanzania na kuuza nje. Lakini niwaombe sana na nisisitize kuzalisha kwa viwango, sababu bidhaa yoyote itakayotoka na alama au maneno kwamba imezaliwa Tanzania lazima itoke na viwango kama jina letu Tanzania lilivyo na viwango.